Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ndugu zangu, napenda kukuarifu kwa yule atataka tufanye kazi, huo huko Rwanda, huko Burundi, huko Kongo, huko Zambia, huko Malawi, huko South Africa, kokote ambapo wewe utakapokuwa upo na unataka tufanye mimi na wewe kazi, au unaweza ukawa una wateja au una wagonjwa huko waliko lakini hawana msaada zaidi, unaweza ukawasiliana na mimi huko huko uliko, nikawa nakufundisha vitu na unatibia watu na mambo yanakuwa mazuri. Sasa ndio maana ndugu yangu, wewe kokote uliko, nataka nikufundisha elimu, miti, mimea, kila kitu, kutibu watu wana matatizo, usiwe na wasiwasi. Na hapa nakuonyesha kuna adhima za kuandaa vitu kama hivi, kinga kubwa, mvuto, sio unadanganywa tu, ujipaka tu mafuta yenyewe. Hivi ni vizimba, unaviona vizuri hivi? Hivi ni vizimba, hivi unavyoona ni vizimba. Changanya mpaka na hela humu, mimi sitaki kuambia vitu vingi. Unaona hivi? Hivi ni vizimba ambavyo vinaandaliwa katika utaratibu maalum. Hizi ni baadhi ya dawa. Baadhi dawa. Kama hii dawa ni dawa moja ya kutumia kwenye kauli, kuongezea mtu, kutongozea, kuongea jambo mtu kaelewana, kwenye biashara inafanya kazi pia. Lakini inazo dawa nyingi ambazo mtu ukihitaji uko mbali. Mimi nafanya kazi mbali, watu wako Australia tunafanya nao kazi, watu wako UCA, watu wako Oman, wako Dubai, wananipa kazi, nafanya kazi nzuri na inaleta matokeo. Uko kote uliko. Sitaki kujisifia wala kuongea mambo mengi kama wengine. Mimi ninakueleza ukweli wa Mungu. Popote ulipo, tunafanya kazi hapa na unapata majibu huko. Kama mtu hawezi kufanya huku kapata huko ni yeye, ila kuna wengine tunaweza kufanya kazi ya mbali na ikaleta matokeo. Hasa hapo ndio karama, utajua muongo na mkweli, ndio ninavyokueleza. Sasa hivi ni vifaa ambavyo mtu uko karibu unaweza ukatumanishiwa, na hapo tunatengenezea mtu ili aweze kupata kitu cha mvuto kwenye mambo ya kimapenzi. Kama unataka kupendwa na wanaume, unataka kupendwa na wanawake, unataka kupendwa na mwanaume, unataka kupendwa na wanawake, unataka yani ukila anayekuona kwako. Mimi sijui hata unasubiri nini. Siliana na Dr. Sharifu, utamjua huyu jamaa sio wa matani, sio wa mchezo. Mimi siigizi movie hapa, kwamba nikuonyeshe nina wasanii au nina watu wakubwa ndio ujue nafanya kazi. Wewe nitafute nikuonyeshe kazi, tuache story. Tuache story. Pigie simu zangu, namba zangu utaziona hapo, nitakuwekea. Lakini leo nimetaka kukudadavua kwamba dawa zipo. Dawa zipo. Wewe sijui unangojea nini? Endelea kukaa sasa, mimi nakupa vitu, hangaika kutafuta kazi, sijui kazi hazipatikani, sijui mara vitu gani, sijui unaumwa, mara sijui mapepo, mara sijui majini, bado umetulia. Haya, unafanya biashara zako, unasema oh, sijui zimekuwaje. Tafuta kinga, tengeneza mambo. Endelea kunifuatilia katika vipindi vijavyo. Kama hapa naandaa vifaa vizuri vya kukusaidia wewe mwanadamu, vya kukukinga na mabalaa na kila aina ya shida ambazo zinawakabili. Matatizo ni mengi, lakini lazima tusaidiane, tuambizane ukweli, tuambizane ukweli. Bila kinga hakuna utakachokifanya. Bila dawa ya kujisafisha, kujiweka vizuri, utalogwa kweli kweli. Nakwambia ukweli wa Mungu. Usione watu wanakwenda juu, usione watu wanakaa sehemu nzuri, usione watu wana mafanikio, usione watu wanatoka wanakudanganya maneno matupu. Wabirai watalai, nakwambia ukweli. Tafuta dawa, safisha mwili, tafuta dawa, osha mwili wako, osha nyumba yako, safisha wewe mwenyewe, toa uchawi uliolishwa. Vitu mnavyokula ni vingi, safisha matumbo. Kuna madawa mengi umekula ya kichawi, kuna vitu vingi umelishwa vya kichawi. Watu unaokutana nao kwenye mapenzi wanajipaka madawa ya kichawi, watu unaolala nao wana madawa ya kichawi, wengine wanajipaka mafuta mengi anakatalia kwenye mwili wako, unatoka nuksi, unatoka mipango inaharibika. Upo tu unasubiri sijui nini. Yaani mambo mengi nikisema nazungumza ni mengi nitawakera. Sasa fuatilie Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, basi uendelee kujifunza. Mimi sio kingi, kingi ni Mwenyezi Mungu, mimi ni msaidizi tu kupe. Wewe ukinifurahia fuatilie.
Asante sana.